Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mimi naitwa Gesha One. Gesha One toka Vigezo Good Music.
Yeah, kwa jina naitwa Fidelosso toka Vigezo Music.
Jina naitwa Mrich aka Sun Tiger kutoka Vigezo Good Music. Vigezo Good Music ni group ambalo linaunganisha kwa sasa tuko wasanii watatu ambao tunafanya mziki wa Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya, mziki wa kileo kabisa, ladha zile zile. Tuna aina tofauti ya music. Yupo hapa Fidelosso anafanya music R&B, nadhani atajielezea mwenyewe, acha nijielezee kwa upande wangu. Mimi naitwa Mrich, nafanya music aina tatu za music. Na rap, napiga dancehall, napiga na muziki ya saizi ya kuchanganya kwa watu wanaopenda maklabu nini, afro pop. Yeah.
Okay. Bra, Vigezo Good Music ilianzishwa mwaka gani?
Vigezo ilianzishwa muda kidogo na ni kampuni au ni group ambayo linamiliki wasanii, kwa sababu naweza kusema ni kampuni au ni group la wasanii ambalo limezungukwa ndani na viongozi, kwa hiyo inakuwa ni kama kampuni, hauwezi kusema tu group. Kwa hiyo imeanza muda kama miaka miwili nyuma, au obviously tunaenda watatu, lakini tulikuwa tuna plani za, kwa sababu kitu chochote kinahitaji plani na mipango mikubwa. Hauwezi kukurupuka ukiwa unafanya kitu, kwa hiyo lazima kwanza uwe na target. Tunataka target tufanye hivi, tufanye hivi ili tufike pale, tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufike pale, tuwe na mipango, tupite huku, wengine wapite huku. Ndio maana ndani kuna viongozi wengi, kuna mamanager, kuna watu ambao wanatafuta hizi network, wanapatikana wapi watu wa namna hii, tupate kujua wale wazungumze au wafanye hivi au wakaonane na watu fulani. Kwa hiyo kuna watu wengi ndani, ndio maana mimi napenda kuita Vigezo ni kama kampuni ambayo inamiliki wasanii. Kwa hiyo yeah.
Okay. Kwa nini Vigezo ina watatu? Yaani tumeona ina wasanii watatu. Kwa nini si wasanii watano? Yaani combination yenyewe mpaka mkaona sisi watatu tuna uwezo wa kutengeneza kundi na ikawa hivi.
Kwanza naweza nikasema ndio tumeanza nalo, unajua. Si kwamba tuna limit kwamba watu wakuwepo kwenye Vigezo, no. Mbeleni Mungu akijalia wasanii wanaweza wakaongezeka. Yeah.
Mpaka wangapi au itategemea?
No, itategemeana na idadi kwa sababu mtu yoyote mwenye uwezo anaweza akakaa kwenye Vigezo, sio? Kwa sasa hatuwezi tukalimit kwamba labda mwisho labda watu wanne au mwisho labda watu sita, no. Inategemeana na sisi wenyewe tutakavyokuwa tumejipanga na nini, na support ambayo mnaendelea kuitoa kwenu ndipo itazidi kutupa nguvu na sisi kuongeza watu, sio?
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna kitu ukiuliza magrupu mengi yanaanzishwa mengi nakwambia sisi sio magrupu. Tukiuliza The Mafik, ukiuliza OMG, nakwambia sisi tulianza ni washikaji, tulianza toka kitambo, tulikuwa tuna rap, tulikuwa tunafanyaje. Kwa hiyo hii ni kama familia, tukaona acha tuanzishe group.
Yeah.
Kwa nini nyinyi iko hivyo? Ni mlikuwa ni family, ni watu mnaofahamiana au trust ipi ilitokea mkasema sisi acha tuanzishe kundi?
Sisi ukiachana na kundi, yani sisi tumeanza kwenye ushikaji kwa sababu makundi yote unajua, makundi karibia mengi niseme yote. Makundi karibia mengi, lazima unajua mnapofanya mziki lazima mtengeneze chemistry nzuri. Sasa chemistry lazima itengenezwe kwa muda mrefu, unajua. Yeah, inatengenezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima mwanze na undugu kwanza ndipo muingie kazini. Kwa ajili mnajiandaa kisaikolojia pia, unajua. Yeah.
Brother mwenye miwani pale utanijibia. Na mpaka sasa hivi Vigezo ina ngoma ngapi na ipi na zipi tayari ni official zishatoka, either zikachezwa hapa na hapa, iliyowatambulisha ni ipi?
Mpaka sasa Vigezo ina ngoma nyingi sana, nyingi mno. Tuna ngoma nyingi nyingi nyingi, ila kwa sasa tumeirelease ngoma moja ambayo inaitwa Enough, ndo ambayo inapatikana, inachezwa, lakini tuna ngoma nyingi nyingi nyingi, zinafuata ngoma nyingi, tuna ngoma nyingi sana mzee, nyingi, na tunazidi kurekodi kila siku, maana vichwa bado vina material mengi sana. Na sisi kwa mkoa tunatokea mkoa wa Mbeya, ila kwa Dar es Salaam hapa tunapatikana pande za Tabata.
Kwa mnafanyia kazi Mbeya da au mnafanyia da kama da?
Tuko tunafanyia kazi Dar, saizi tuko Dar, tunafanyia kazi Dar es Salaam, maana soko lilipo ndo lipo, ndo ambapo tupo sisi.
Brother hapa, kundi gani ambalo linawafurahisha mnatamani hata kama sio kuwa wao kuwazidi wao, ila mnapenda lifestyle yao?
Labda niseme kwa upande wangu na wenzangu watajielezea. Wajua kizuri hakijifichi, au sio bana? Yeah, kwa sababu tunapoangalia watu wengine hatuangalii kwa mapenzi binafsi, lakini tunaangalia kwamba watu wanakuwa wanakuinspire na wewe kwa sababu unakuwa na malengo na kile kitu ambacho wao wanakifanya, au sio bana? Mimi kwa upande wangu WCB wananivutia sana kwa upande wa Bongo.
Okay.
Na nje kuna wale jamaa wanaitwa Migos. Yeah.
Okay, bro mwenye miwani pale tusaidie kutuambia sasa hivi mna ngoma ambayo imetoka, iko wapi, namna watu watawasapoti na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Ya ngoma yetu inaitwa Enough, inapatikana YouTube, mitandao yote, ngoma imeshasambaa, media kadhaa ngoma imeshafika. Kwa hiyo watu wetu wote ambao wanatusupport VGM wakasubscribe channel yetu YouTube Enough, video iko pale. Wakiingia kwenye Instagram page zetu bio tumeweka pale link kwa bio hivyo yani.
Instagram mnatumiaje?
Instagram mimi natumia m_rich santiger,
Rudia hapo.
m_rich santiger. Yeah.
Na nyinyi wengine?
Mimi natumia kwenye Instagram yangu, mimi natumia Fidelosso.
Changamka changamka, vitambulisho biashara.
Yeah, natumia tu Fidelosso hivyo hivyo. Ukiingia tu kwa link pale kuna bio ambayo inaonyesha hiyo kitu na ni kitu kizuri. So najua ukikitazama mwenyewe utapenda. Najua hautachoka kuitazama, ni kitu ambayo ukitazama mara moja unatamani urudie tena.
Yeah, kwa upande wangu kwanza naomba nizungumzie kuna akaunti ya Vigezo, naomba ndugu zangu watanisaidia, ni Vigezo underscore.
Vigezo _music.
Yeah.
Okay.
Alafu labda pengine kuna mtu anaweza akawa anahitaji kukutana na msanii mmoja direct, unajua zile. Yeah. Kwa mimi natumia Gesha One. Ukiandika tu Gesha One unanipata Instagram, Facebook Gesha moja. Yeah.